Sifu Yesu Kristo. Toa zaka kamili. Toa zaka yako kikamilifu. Tatizo la Wakatoliki nadhani kubwa ni kutojua kwa nini kutoa zaka. Sehemu nyingi hawajaelezwa ya kutosha. Sasa usimlaumu mtu anapofanya kitu kwa sababu hajui. Akielewa alafu anaacha kufanya, hapo ndo na sababu ya kumlaumu. Kwa nini amri ya kutoa zaka? Ni amri ya kanisa, na wewe ni mwanakanisa. Ukitaka kuwa mwanakanisa kamili, fuata amri. Maana Yesu alitamka, ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni, shika amri. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 18. Kwa nini amri ya kulipa zaka? Ndugu zangu, amri hii inatokana na sheria ya kanisa. Kuna tofauti kati ya amri ya kanisa na sheria ya kanisa. Sheria ya kanisa wengine wanaita kanuni inayoelekeza Mkristo namna ya kuishi. Hizi ni kanuni. Amri, shika ili upate yale Mungu anayokuahidia. Na namna kufanya sasa, ndio kanisa imeweka kanuni au sheria. Kanuni hizi katika kanisa leo hii zipo 1752. Zinaitwa sheria au kanuni za kanisa, sio amri. Amri ziko 6, lakini sheria za kanisa au kanuni za kanisa leo hii ziko 1752. Na hizi ndizo zinashughulikia amri za kanisa, namna kutekeleza. Sasa amri hii ya kanisa unatakiwa ulipe zaka. Kuna kanuni inayokuelekeza kwa nini ulipe zaka, inafaa kuelewa. Sasa katika sheria za kanisa au kanuni za kanisa kuna kanuni 222 kati ya hizo 1752. Ile kanuni au sheria ya 222, ibara ya kwanza, kuna ibara mbili katika sheria hiyo. Ibara ya kwanza inatamka na kuelekeza kwa nini ulipe zaka. Inasema Mkristo yoyote aliyebatizwa, na mnazungumza Wakristo hapa, na Mkristo anatambulika unapobatizwa. Sasa Mkristo yoyote aliyebatizwa ana majukumu katika maisha yake ya Ukristo kutekeleza majukumu manne katika Ukristo wako, ambazo zinatawaliwa na amri ya kanisa. Amri hii ya sita ya kulipa zaka. Majukumu unaopewa wewe Mkristo baada ya ubatizo, la kwanza ni lazima ushughulikie, ugharamie shughuli zote za liturujia. Liturujia hapa inajumuisha majengo ya ibada, makanisa. Inajumuisha hapa shughuli zote zinazofanyika katika majengo haya. Kuna viti mnakalia, kuna altare, kuna mimbari, kuna vitabu vya ibada, kuna mavazi ya ibada, watumishi na mapadri wanayovaa.
Kuna vipaza sauti, kuna umeme ndani ya jengo hilo na mengine yote unayefaidika nayo. Hayo unatakiwa uyagharamie wewe unayefaidika hapa. Hayatoki, hayashuki kutoka mbinguni, wewe utayagharamia jengo lenyewe na vyote vilivyomo ndani na yote yanayotumika ndani humo. Sasa kanisa ikaona kwamba lazima tuweke kitu fulani cha kuwaamsha hao watu washughulikie jambo hili. Ndio inakuja amri ya kulipa zaka. Unalipa zaka kwanza kwa shughuli hizi ambazo unafaidika wewe, sio mwingine. Shughuli zote za ibada katika kanisa na kanisa lenyewe, jengo lenyewe, unagharamia wewe Mkristo unayekuja hapa kufaidika nayo, na utafanya hivyo ukilipa zaka, inatumika huko. Ndio ikaja amri hiyo. La pili, kila Mkristo aliyebatizwa ameagizwa na Yesu mwenyewe unayemfuata kwenda kutangaza habari njema, kutangaza Injili kwa kila kiumbe. Hili ni agizo la Yesu, na Paulo ametamka, ole wangu nisipohubiri, sina hiari. Maadamu nimebatizwa, ninapaswa, ninalazimika kuhubiri. Na Yesu ametuma sio kukaa tu hapa Dar es Salaam au Tanzania, nenda Ujapani ukahubiri kule, nendeni ulimwenguni kote, nenda Uchina, watu wanahitaji kuhubiriwa kule. Nitakwendaje? Kwanza sijui lugha, sina nauli. Lipa zaka yako, watu watakwenda wanaojua lugha na watakwenda kuhubiri kwa zaka yako. Linakuja zaka, utimize wajibu, agizo la Yesu la kuhubiri kila mahali. Tatu, kanisa la Yesu ni la maskini, si la matajiri. Maana yake hata kama kuwa tajiri, usijione tajiri hapa duniani. Yesu alikuwa tajiri wa matajiri, lakini ameishi kimaskini hapa duniani, kuonyesha Mkristo anayetaka kweli kuishi aishi na ambatane na wanyonge, wa maskini, awashughulikie hao. Sio wewe urundike mali zako ufaidi wewe peke yako, hapana. Kanisa utaonekana wewe mwana kanisa unapowashughulikia wale wahitaji, na utashughulikia hivyo, si lazima watafute. Peleka kanisani, kanisa ni la maskini, itawashughulikia maskini kwa hela zako, zaka yako. Nne, katika kanisa kuna waliojitoa muhanga kulihudumia kanisa maisha yao. Kazi yao ni kuhudumia kanisa. Hao ni maaskofu, hao ni mapadri, hao ni mabruda, hao ni masista. Hao wamejitoa muhanga kulihudumia kanisa. Wewe mwana kanisa unapaswa kuwahudumia hao waliojitoa muhanga. Sasa majukumu hayo manne, ndugu yangu, usihangaike nayo. Ukilipa zaka yako kikamilifu, umetimiza wajibu huo. Ukilipa zaka yako kikamilifu, lipa zaka yako kikamilifu, utakuwa umetimiza majukumu haya bila wasiwasi, na kanisa itakuwa inahudumiwa vizuri sana. Ndio sababu ya hiyo amri. Sasa amri kulipa kikamilifu, kanisa imeweka 10% ya mapato yako yote, ndio unatimiza amri. Chini ya hapo hujaitimiza hiyo amri ipasavyo, na ndio maana unahimizwa lipa Zaka yako kikamilifu, maana toa 10% ya mapato yako yote ya kila mwezi, kila siku, kila mwaka. Sasa tunasahau amri za Mungu zina faida yake, na ndio maana Yesu alitamka, jitwikeni nira yangu, shikeni amri yangu. Nira yangu ni laini, amri yangu ni nyepesi. Hayo anatamka Yesu katika Injili ya Mathayo sura ya 11 aya ya 28. Tatizo amri hasa za ulimwengu huu zinaumiza, na watu ndio maana wanachukia amri kwa sababu zinaumiza. Sasa watu hawajui siri hii kwamba amri ya Mungu haiumizi. Nira yake ndio amri, ni laini, tena inapendeza. Sasa siri ya kupendezwa kwa amri za Mungu, amri za kanisa ambazo ni ya Yesu mwenyewe ameitoa katika Injili ya Mathayo sura ya 19. Naomba ukaisome vizuri hiyo ndugu yangu. Hiyo ni siri ya amri, siri ya amri za Mungu, siri ya amri za kanisa. Ukasome Injili ya Mathayo, narudia, sura ya 19 aya ya 29. Pale ameahidi kwa yule anayeshika hiyo amri. Tuweke amri ya kanisa ya kulipa zaka. Ukishika amri vilivyo, utaona raha hapa hapa duniani, utapata taabu kwa kushika ile amri ya kulipa zaka. Ameweka mwenyewe Yesu, ametamka, ukitoa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya Injili, kama alivyosema nataka tukainjilishe. Ukitoa kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kanisa lake, utapata hicho unachotoa mara mia. Ameahidi mwenyewe, nitakupatia unachotoa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya Kristo. Nitakupatia mimi Kristo mara mia hapa hapa duniani cha hicho unachotoa. Nani anajua siri hiyo? Na malizia hapo. Nitakupatia hapa mara mia, lakini vile vile nitakupatia uzima wa milele, utaingia mbinguni. Nani asiyependa kwenda mbinguni? Nani asiyependa kupata mara mia hapa duniani? Shika hiyo amri upate hiyo raha, sio taabu. Lakini ili upate sasa, kakuwekea masharti tena laini tu, sio mazito, kakuwekea masharti laini kabisa. Anasema kwanza ujisikie umeshika amri. Mmoja akishika amri vizuri, atakaa mwenyewe anafurahi. Ukiboroka katika amri utafurahi. Imeshika amri, lipa zaka kamilifu, utakuwa na taabu. Hilo la kwanza. La pili, lipa kweli kwa ajili ya kanisa. Maana tuko Ajili ya harusi, kwa ajili ya mambo mengine hapa duniani. Ukija kwenye kanisa unanuna, unalalamika, hata unakasirika, kwa sababu unamnyima Yesu akupatie, kwa sababu huna radhi ya kutoa. Utoe kwa moyo radhi. Kwa maneno mengine, uwe na furaha unapotoa. Yesu akupatii wewe kwa huzuni. Mungu anakutolea na kutolea kwa furaha. Leo kwa kuamsha kwa furaha, hahuzuniki Mungu wewe umeamka leo salama. Hahuzuniki. Ana furaha kuamka salama. Wewe unamjibu vipi katika furaha yako na wewe umjibu kwa furaha? Ishike amri yake kwa furaha. Toa kwa furaha, ndipo utabarikiwa. Imetamkwa hiyo. Kasome waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 9 aya ya 7. Atoaye kwa moyo wa furaha Mungu atambariki. Hayo hayo anarudia Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza sura ya 9, sura ya 4 aya ya 9. Sura ya 4 aya ya 9. Atoaye kwa moyo radhi, kwa furaha, Mungu atambariki. Baraka yenyewe ndio hiyo, kukupatia mara 100 na kukupatia uzima wa milele. Tatu, unapomtolea Mungu utoe kwa sadaka, si mali marupurupu. Sadaka maana yake uumie. Hutapata furaha ya kweli bila kuumia. Ilo ujue. Hakuna raha. Furaha inakuja kwa mateso, kwa sadaka. Sio raha. Raha inakuja kweli bila mateso. Lakini Yesu akasema sikuleta hapa raha. Sikuja kuleta raha. Hakuja duniani kuleta raha. Ndugu yangu anatafuta raha, si katika kanisa, si kwa Yesu. Nimekuja kuleta mateso. Lakini ndio ya mateso ndio yatakayokufariji, ndio yatakayokuokoa. Sadaka ni kuteseka. Nani anatoa kwa Mungu kuteseka? Jifikirie. Hata unapotoa kwa sadaka yako, si matoleo hayo. Si unatoa mabaki tu hapo. Mungu hakupi mabaki, Mungu hakupi mabaki. Umia. Kasome Injili ya Marko sura ya 12 aya 41 hadi 44. Kasome Injili ya Luka sura ya 21 aya ya kwanza hadi ya 4. Yesu anamsifu mjane, alitoa kidogo sana, lakini alitoa kwa mateso. Alitoa sadaka kweli, akiumia. Akasema huyu mjane leo hii baada ya kumtolea Mungu hana chochote, ataumia leo. Asipata Msamaria atashinda njaa. Nani anatoa hapa akaenda kushinda njaa? Ahadi Yesu ametoa kukupatia papa mara 100 na kukupatia uzima milele. Lakini toa kwa kushika amri, toa kikamilifu, toa kwa ajili ya Kristo kweli, kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya Injili. Toa kwa moyo wa furaha. Usinung'unike unapomtolea Mungu, ndugu yangu, unajipalia makaa. Na utoe sadaka. Umia unapotoa kwa Mungu, ndio Mungu atakufariji na kukupatia hayo na hatimaye uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.